Moja kati ya machifu ambao tunajivunia katika ulimwengu wa soka hapa Tanzania basi ni huyu hapa Chief Kijana, Chief Kizenga, Chief kutoka Young Africans wanachama na upande wa mashabiki. Nipo na Chief kwa ajili ya kuzungumza taarifa ambazo zinachukua nafasi, na kubwa kati ya yote, Bakari Nondo Mwamnyeto inasemekana kwenda Wekundu wa Msimbazi. Lakini ukitoka kwenye hiyo taarifa, Simba inasemekana wamewawin kwenye kumgombea mchezaji South Africa Keletso Makgalwa. Hii taarifa iko vipi? Na yeye akiwa kama ni shabiki yupo karibu na club atatuambia hizi taarifa ni za kweli ama tushike zile za Ali Shaban Kamwe alizozungumza siku ya jana na kutuambia kwamba Young Africans yenyewe imeweka pesa nyingi kufanya usajili na usajili wake umekamilika. Tusisikilize taarifa nyingine, bali tuisubiri klabu ya Young Africans itupe taarifa rasmi katika upande wa usajili. Na wanasema kwamba usajili wa msimu huu hauna mbwembwe. GSM kaweka hela za kutosha, pesa kweli kweli, alafu wenyewe watavunja mikataba tu, hawataki wachezaji wa bei ndogo. Chief Kizenga, uko vizuri
Jana na leo mwanangu. Sana mshikaji wangu.
Chifu kama chifu, hizi taarifa za Wekundu wa Msimbazi kuwashinda Young Africans katika bato la kumgombea Keletso Makgalwa ni za kweli ama hizi taarifa ni za uzushi?
Nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Yanga Afrika linapokuja swala la usajili, bato dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania. Simba Sports Club ya Tanzania hawajawahi kutuwini mchezaji wa aina yoyote. Usikae ukadanganyika, usikae ukaongopewa, usikae ukadanganywa na hao mafablizo wa Bongo. Yaani kuna watu wajiita mafablizo wa Tanzania.
Kama nini?
Safari hii wameula wachuya. Safari hii mablo mtachanganyikiwa sana. Kila wakijitahidi kutafuta exclusive ya Yanga hawaipati. Sasa hivi tumekuwa wasili kuliko hata wauaji. Tumekuwa wasili kuliko hata majambazi wenyewe kwenye huo usiri. Maana jitu ambalo lina usiri ni lile jitu linalofanya matukio sugu, kazi yake kujificha ficha. Awamu hii tumekwenda kujificha. Nikukumbushe kitu kimoja bro. Yanga Afrika imekwenda kumchukua Stephane Aziz Ki akiwa wa moto, na Simba Sports Club wamekutwa kule Ivory Coast wakimfatafata mama yake mzazi, wakamjaza mjaza maneno. Mwisho wa picha akaamua kuja wapi? Yanga Afrika. Huo ni ushawishi wa Engineer Hersi Said. Huo tunamuita handsome boy wa kwenye football Afrika. Yaani ndio kipenzi cha wachezaji Afrika hii. Alikuwa ipo Mbuyu Twite miaka kadhaa nyuma hapo. Alifatwa mpaka Rwanda na Aden Rage na jezi kavishwa. Lakini tumemchukua wapi? Pale airport. Anabadilishwa rangi, anatoka kwenye nyekundu anakuja kwenye njano. Kwa hiyo bato kati ya Simba na Yanga zidi kuchukua wachezaji ambao sisi tunawahitaji ni vitu ambavyo ni nonsense. Ila sisi Yanga ni mabingwa kuwatia Simba kwenye chaka. Unajua yule wakala wa yule mchezaji ambaye anayekwenda Simba sasa hivi mwenye injury nyingi kuliko mchezaji yoyote, lazima itumie klabu ya Yanga.
Mwenye injury nyingi.
Kuna mchezaji amemchukua South Africa, ana injury za kutosha, ndio anakwenda kwenye klabu ya Simba. Yule ameitumia klabu ya Yanga ili awapige wale. Simba Sports Club ni klabu ambayo ina wajinga wengi, ina wehuwehu wengi sana. Ni watu ambao kuwaongopea kwa jambo lolote ni kazi rahisi sana. Hata ukitazama mpaka leo hii, ningeona watu kwa makweli wana akili timamu, waongeza kuhoji viongozi wao, mpaka leo kadi za wanachama ziko wapi? Lakini wanaletewa propaganda za kuongopewa. Yanga anashindana na sisi kwenye mchezaji, tumewawini. Ni vitu ambavyo ni nonsense. Mwisho wa msimu bingwa anakuwa Yanga, mnaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Wanachama na mashabiki, nao ni waite mashabiki, maana wanachama wa Simba wako 2000, mashabiki ndio wako tika tika. Amkeni, klabu yenu inapotea. Waulizeni viongozi wenu, wawaambie ukweli. Yaani sisi kwa staili hiyo mnaoenda nayo, sisi ndio furaha kwetu. Tutaendelea kuwa tutawatawala katika hii ligi ya Tanzania takriban 10 years. Tutachukua mara tano, bado mara tano. Na msimu ujao unaokuja kuna billion of money aliyeweka GSM. Safari hii tajiri kama unavyomjua, hana maneno mengi, hapendi kamera. Ukienda kumsalimia asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu, anakwambia Yanga bingwa, na akaongeza mwakani tena. Wewe uogopi ukisikia kauli kama hizi? Yule ni tajiri wa mpira, yule ni Mwarabu.
Yule ndo Mwarabu wa Afrika ambaye ana uwezo wa kubato na klabu yoyote. Au kina National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, sasa hivi huko sisi tunashindana nao kwenye masoko ya wachezaji. Huyu anaweka bilioni 3, sisi tunaweka bilioni 5. Huyu anaweka bilioni 5, sisi tunaweka bilioni 7. Tupo kwenye kushindania wachezaji wanaojua mpira. Muda wa kuokota okota sasa hivi ushapitwa na wakati. Msimu huu tunakwenda kusajili kikosi ambacho tutakwenda kubato kwenye mashindano ya kimataifa. Tunahitaji klabu bingwa Afrika tukashindane, sio kushiriki. Muda wa kushiriki tunawaachia Simba, ila Yanga tuna malengo yetu msimu huu. Kwa hiyo tumeamua kuja kimya kimya. Bomu linakuja kulipuka baada ya mtu anayekuwa kimya kimya. Wewe ni muogope sana mtu ambaye muda wote katulia zake tu ta. Watu wanapita wanapiga piga makelele lakini yeye yupo kimya. Huyo siku akifunguka, ukija kumjua vizuri utachanganyikiwa. Kwa hiyo Simba Sports Club hawajawahi kutuwini mchezaji. Hiyo ni propaganda ambayo wameitengeneza ili mashabiki zao waweze kuwapumbaza na kuwafanya wajinga. Maana mashabiki wa Simba kuwaongoza ni rahisi, ni kuwadanganya tu.
Vipi kuhusu taarifa ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba wameenda kumchomoa pale Young Africans?
Bakari Nondo Mwamnyeto abadani asilani, itakuwa ni vitu vya ajabu ambavyo vijai kutokea duniani. Upo kwenye klabu ambayo wewe ndio kapteni, umenyanyua makombe mengi kuliko mtu yoyote, mtu akutoe sehemu moja kupeka sehemu nyingine. Kuhusu maslahi yake, kuhusu ukaribu wake zidi ya viongozi wetu, sisi hatuna mashaka. Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki mzuri, na kwa mabeki wa ndani kwa muda huu sasa hivi huwezi kumpata beki anayeweza kukompea na Bakari Nondo Mwamnyeto. Uongozi wetu wanajua umuhimu wake, yule ni kapteni wetu, ni kipenzi chetu, ataendelea kusalia ndani ya Yanga na tunamuhitaji, atabaki sana. Na nikupe tu za ndani, Bakari Nondo Mwamnyeto amesha saini miaka yake kadhaa ya kuendelea kuitumikia klabu yetu ya Yanga. Usidanganyike na propaganda, usidanganyike na mitandao. Wana Yanga tunajitambua, viongozi wa Yanga ni watu wenye uweledi, wanajua umuhimu wa Bakari. Kama kuna mtu anakuja mbele ya hadhara na kumkebehi Bakari Nondo Mwamnyeto, huyo atakuwa umfunge kamba, umpeleke Mirembe ya Dodoma. Ya Dar es Salaam atatusumbua, umpeleke Mirembe ya Dodoma, atakuwa ni chizi kichaa. Bakari Nondo Mwamnyeto bado yuko sana Yanga na tunaye sana, tutatamba naye sana. Na Agasti 12 atakwenda kunyanyua Community Shield.
Lakini vipi kuhusu taarifa ya Ali Shaban Kamwe aliyoieleza kwa siku ya jana kusema Young Africans inatengeneza timu katika msimu huu wa 26-27. Kauli za wekundu wa Msimbazi ukipitia kwa afisa habari wake anasema tunafanya maboresho ya kikosi chetu, pamoja na viongozi wa Simba nao wanasema hivyo hivyo, Simba inafanya maboresho ya kikosi chake. Hii imekaa vipi? Young Africans inayoenda kutengeneza timu, Simba ambayo inafanya maboresho, Simba inapewa asilimia kubwa kufanya vizuri katika msimu wa 26-27. Wewe unasema yapi?
Tumeshayazoea dirisha dogo, baada ya kuingia baadhi ya wachezaji wa Simba, kuna waandishi wengi wakawa wanakuja mbele ya hadhara na kusema Simba Sports Club anakwenda kuwa bingwa. Mwisho wa msimu bingwa anakuwa Yanga Afrika. Maneno maneno sisi tumeshayazoea. Sisi watu wa Yanga, kwanza sisi ni Waswahili, sisi watu wa Pwani wengi tunapenda penda makelele makelele kama hayo. Uzuri mazungumzo yao yanakwenda kuwainua na kuwaandaa viongozi wetu wajiandae kisaikolojia kwamba kwenye nchi hii kuna watu wa hovyo, kuna waandishi wa hovyo ambao kazi yao kila wakiamka kazi yao kuizungumzia Yanga vibaya. Kila wakiamka wanapambana kuipamba Simba yao, lengo na mazumuni ili ugali wao uweze kuendelea kuwa wa moto na familia zao ziendelee kwenda chooni. Siwezi kuwalaumu sana, najua katika maisha haya pesa inambadilisha binadamu aina yoyote. Ila siku zote ukiona mwanaume mwenzako anakupa hela ili umuongelee mwanaume mwenzako vibaya, ipo siku mwanaume huyo huyo atakupa tena hela, kuna kitu atakuomba ambacho mwenyewe macho atakutoka, unatakiwa pia umpe. Acheni tamaa nyinyi machawa waandishi, muache tamaa, mna tamaa sana. Hebu kaeni kwenye taaluma yenu ya uandishi wa habari. Yanga akifanya vizuri kwenu baya, Yanga akifanya vibaya kwenu baya. Kila muda mlikuwa mnatia pressure kwenye klabu yetu. Uzuri sisi mashabiki na viongozi wetu ni watu ambao wasikivu na wavumilivu. Hatuna muda wa kusikia kelele ambazo hazina msingi wowote. Msimu wa 2026 kwenda 27 tumejipanga vizuri, kuanzia viongozi wa matawi, mashabiki na wanachama. Tunahitaji kuwa pamoja katika kila safari iliyokuwa mbele yetu. Tutaungana na timu yetu kwenye kila hali, iwe huzuni, iwe furaha. Tumejipanga kwa hilo. Hakuna mtu yoyote atakayetoka nje Ya klabu yetu kwa maneno, kwa vitendo, ili aje kwenye klabu hii kupenyeza neno lolote ambalo mashabiki pamoja viongozi na wanachama wake wakaanza gombana kucharulana. Sisi ni wasikivu, sisi ni waelewa. Kwa hiyo mkae mbali na hii klabu, endeleeni kupambana kila siku, lakini sisi bado tutabaki kuwa wamoja na klabu hii itasonga mbele kwenye vitu vingi sana.
Nikushukuru sana Chief Kizinga kwa maoni yako na kile ambacho umetujuza kwa siku ya leo.
Shukrani sana.